Na mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi amewaagiza wataalamu wa sekta ya afya mkoani humo kuhakikisha wanazuia vifo vya watoto wachanga na akina mama, huku takwimu zikionyesha kuwa takriban watoto wachanga 49,000 hufariki dunia kila mwaka na kati yao 22,000 hufa wakati wa kuzaliwa. Dr. Msengi amezungumza hayo wakati akizindua sera ya mpango kazi wa kuharakisha kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, watoto wachanga na walio chini ya miaka 5 mkoani Katavi. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akizindua sera hiyo mbele ya watoa huduma, mkuu huyo wa mkoa amesema kama taratibu nyingi zitafuatwa ikiwa pamoja na kuwahi katika vituo vya afya, basi vifo vingi vitapungua na kuisha kabisa.
Kuendelea kuishi. Sasa vimeelezwa vigezo vingi toka kabla, toka ujauzito, jinsi atakavyolea ujauzito, kabla ya kujifungua, anapokwenda kliniki, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, kwa maana ya kuanza kunyonyesha na kadhalika. Sehemu zote hizo ngazi kwa ngazi zinahitaji umakini wa kuhakikisha kwamba mama anakuwa salama anapopata ujauzito, kwa sababu ni muhimu kabisa yeye mwenyewe afya yake iwe ya uhakika wakati anabeba ujauzito na anaendelea nao. Kwa maana hiyo kwamba muda wote huu anahakikisha anahudhuria kliniki kwa mujibu wa taratibu za wataalamu zinavyosema. Lakini vile vile mama huyu tumwezeshe wakati sasa ukifika wa kujifungua anapata huduma ile ambayo itamsaidia kujifungua salama bila yeye mwenyewe kudhurika na bila mtoto kudhurika. Lakini na baada sasa ya kujifungua kuhakikisha kwamba huyu mtoto anaendelea kukua bila matatizo, lakini na mama vile vile afya yake inabaki sawa. Sasa hizi ngazi zote sisi wataalamu tukizisimamia na utawala ukasimamia, utakuta moja kwa moja tunashuka vyenyewe.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Yahya Hussein anasema takwimu za kimkoa zinaonyesha watoto wachanga 183 walifariki katika kipindi cha mwaka 2014 na kati ya hao 47 walifariki wakati wa kuzaliwa.
Ingawa tumeweza kupunguza vifo vya kina mama kwa asilimia 49 kinchi kutoka mwaka 1990 hadi 2012, bado vifo vya kina mama vingali juu mno na taifa letu linachangia takriban asilimia 3 ya vifo vyote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimkoa kiwango chetu cha vifo vya kina mama kwa kila vizazi hai 100,000 ni 161 kwa mujibu wa takwimu zetu za mwaka 2014, ukilinganisha na kiwango cha kitaifa ambacho ni wajawazito 454 kwa kila vizazi hai 100,000.
Amesema malengo ya milenia namba 4 na 5 yanafikia mwisho mwaka huu na juhudi za ziada zinahitajika kupiga hatua zaidi katika kupunguza vifo vya watoto na kina mama. Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.